Hali ya mchezo ilikuwa nzuri, tulijaribu mwanzo kuleta ushindani, lakini tumefanya makosa kutokana na uwezo wa wachezaji, tumeadhibiwa.
Pengine kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kwenye timu yako kwa sababu mbalimbali imechangia matokeo haya.
Ni kweli kwa sababu kama unakosa mchezaji sentafu kiongozi kwenye mpira, kwa hiyo lazima wachezaji wengi bado vijana sana, bado hawana uzoefu sana, kwa hiyo wanafanya makosa ambayo wenye uwezo wanayatumia yale makosa tuliyofanya, na ndio kitu ambacho kimetuadhibu leo, kwa sababu tulikuja na game plan kuachia Simba wacheze muda mrefu ili sisi tukinyang'anya twende tukafanye mashambulizi, lakini bahati nzuri wametuwini na wametumia makosa yetu madogo ambayo tulikuwa tumeyafanya wakatuadhibu.
Kuna wakati ulionekana kama umeigawa timu kwenye maeneo matatu, kwamba mstari wa mbele, mstari wa katikati na mstari wa nyuma. Kama ulikuwa unataka kufanikiwa hivi, lakini baadaye ikaonekana mmeconcede goal na timu ikawa imeshuka chini. Pale ndipo ambapo plani yako ilichange baada ya goli lile la kwanza.
Kwa sasa ni kwamba watoto wamefanya makosa mengi, kwa hiyo hiyo ilikuwa inatufanya hata sisi tu tunataka kubadilika mara kwa mara, lakini kutokana na pressure tulikuwa tunafanyiwa na uwezo wa wachezaji wangu, kwa sababu ndo mwaka huu wameingia ligi kuu na bado hawajacheza mechi nyingi za mashindano, basi unakuta tunawarekebisha, lakini wanaenda kidogo kidogo.
Pengine matumaini yako yakubaki mechi zingine
Mimi naamini matumaini yapo. Matumaini yapo na inshallah Mwenyezi Mungu tutamsikia mechi zitapoisha. Sisemi lolote mpaka ligi imeisha, lakini naamini tunabaki kwenye ligi kuu.